Weekend iliyoisha, weekend ambayo ilikuwa ni ya furaha zaidi kwa mashabiki wa Yanga ambao walikuwa na siku yao ya mwananchi bwana, na katika siku hiyo kulikuwa na burudani nyingi ikiwemo burudani kutoka kwa msanii Harmonize ambaye aliingia uwanjani kwa kutumia kamba, kitu ambacho kilizua gumzo sana mitandaoni. Sasa issue si kuingia tu yeye na kamba, lakini wakati akiingia na kamba akatakiwa na shuka bana, ile kamba ikateleza fulani hivi akadondoka. Sasa ile ikazua zaidi gumzo mitandaoni na hata utani ukawa mwingi kwa Harmonize pamoja na hata mashabiki wake pamoja na watu wengine mbalimbali. Sasa licha ya ile bana ya kumfanya Harmonize kunyamaza, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video ya ngumi, video ya vita vita za kijeshi, yani ni movie ambayo inawaonyesha wanajeshi wako kwenye kupambana, na akaambatanisha na caption ambayo ni nzito kidogo, ikiwa ni kama jibu fulani au kijembe fulani kawarushia wale wote ambao walikuwa wakimbeza kuhusiana na yeye alivyoweza kudondoka siku ile wakati akiingia katika uwanja wa Mkapa pale kwenye siku ya wananchi. Sasa katika caption ambayo ameandika hivi: najua haya mambo ni mageni kwenu. Sasa mkisikia siku kuna sherehe za uhuru, kimbieni mkajifunze jinsi ya kutembea kwenye kamba na ushukaji wake. Kamba sio kukata viuno, hivi kazi za kiume wanafanyaga wanaume tu. Basi hapo kampuni zenye viwanda vya kutengeneza kamba wanashindwa changamkia fursa hii. Kamba inaongelewa kuliko hata corona. East Africa big topic. Yes, hicho ndicho ambacho Harmonize ameamua kukiandika leo kama jibu kwa wale wote ambao wamekuwa wakidiskasi namna ambavyo aliweza kushuka na kamba pale na mijadala mingine mbalimbali ikaendelea. Yes, hiyo ni update ambayo nimekupatia ya kile ambacho nimekipata kutoka kwa Harmonize, nikasema niweze kushare na wewe.